Toka ng'ombe wa mayai, kwenda ngedere poli wewe, toka na ole wako uje tena. Kwa nini unakosea masharti?
Huyu si babangu huyu.
Huyo baba yako. Shibe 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 shibe.
Hey,
Nadhani umeleta kama nilivyokuagiza.
Ndiyo mganga Mwakatobe,
Nipatie. Una uhakika hizi ni nywele za sehemu za siri?
nimefanya kama ulivyoniagiza. Hizo ni nywele za sehemu za siri.
Nitalifanyia kazi hili jambo. Nenda ukae baada ya siku 3, kisha uje. Kuna dawa zangu nazifanya, nafanya tiba zangu, nikichanganya na hizi nywele za sehemu za siri, kila kitu kinakuwa sawa sawa sawa.
Nakutegemea sana mganga Mwakatobe.
Unaweza ukaenda. Ninayaona mafanikio, utafanikiwa. Shibe shibe aina be, shibe shibe aina be, shibe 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 aina be.
Ni nini kimemkuta mdogo wangu?
Unajua hili swala linanishangaza sana. Nimekaa madarakani miaka 6, sijawahi kusikia jambo kama hili. Mwanji, Unajua kuna vitu vinakwenda mbele vinarudi nyuma, vinakwenda mbele vinarudi nyuma. Akili yangu kuna muda inanipeleka, inawezekana dada yako amekula pesa za hao vijana na ndio maana wamemfanyia tukio hilo. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu nayasikia maneno kwa watu, dada yako anatumia mbinu ya upofu ili kuwadhulumu wanaume pesa zao na nyinyi mupate kula nyumbani. Ni kweli haya mambo?
Mwenyekiti, naona unafika mbali sasa. Mimi nilichokuja kukiomba ni kitu kimoja. Ni wewe uweze kunisaidia namna ya kuwajua hawa watu waliofanya ubakaji kwa mdogo wangu. Nakuomba sana nisaidie mwenyekiti.
Sasa mimi nakusaidia nini? Mimi hao watu nawajuaje? Nawaonaje? Ingawa mdogo wako mwenyewe hawezi kutoa hata ushirikiano. Mdogo wako mwenyewe ni kipofu, hajawaona hao watu. Sasa mimi mwenyewe mwenyekiti nitajuaje? Au kwa mfano sasa nikupe wewe hii kesi, nikwambie amebakwa kipofu, hata mingurumo ya sauti zao haijui. Hata nikileta watu hapa hawawezi kuwatambua. Hata nikamate wanaume wa kijiji kizima hawezi kutambua. Nifanyaje Mwanji? Lakini labda kwa sababu hii ni serikali ya kijiji, mimi hili swala nitaenda nalo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ili nijue ni nani kafanya hili tukio, lakini sio kwa haraka kama unavyofikiria. Sawa?
Nitashukuru sana mwenyekiti kama ukifanya hivyo.
Mimi nikutakie siku njema.
Sawa.
Salimie mgonjwa.
Kwaheri. Vipi?
Hivi Mwanji, unanichukuliaje mimi? Napiga simu zangu wewe haupokei. Nimekusubiri mpaka nimechoka, una maana gani? Okay. Yote 10. Nahitaji hiyo pesa tuliyokubaliana. Niendelee na safari zangu.
Mwasi, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Mimi nadhani jambo la msingi lipasa kujua kwanza hali yangu, ndipo mengine yafate. Lakini tuachane na hayo. Nikwambie aliyonisibu. Mdogo wangu Mazonge amebakwa. Kwa hiyo baada ya kupokea hiyo taarifa nilishindwa namna ya kufanya. Hata simu nilikimbia na kuiacha ndani. Na sikubahatika pia kwenda kuchukua pesa kwa mtu ambaye nilimuuzia mihogo.
Unasemaje? Uko sawa kichwani kwako wewe Mwanji, nakuuliza? Au na date na Taira mimi? Hivi kichwani mwako zipo kweli wewe? Hivi mdogo wako kubakwa na kuhusu mimi kunipa pesa vinahusiana nini? Mbona mimi hainihusu hiyo mdogo wako kubakwa? Ninachotaka mimi ni pesa, nikafanye mambo yangu. Sijui umenielewa?
Mwasi, ina maana swala la Mazonge kubakwa wewe haikuhusu?
Ndio alinihusu, linanihusu vipi? Ulivyoamua kuwa na mimi, unapoamua kuwa na mtoto mzuri lazima uwe na pesa. Kunimiliki mimi uwe na hela. Nataka pesa nifanye mambo yangu. Mdogo wako kubakwa mimi hainihusu. Umenielewa wewe? Si utaila hili. Sura mbaya.
Pole sana Mazonge, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Ubaya uliofanyiwa Mungu atakulipia.
Anaendeleaje?
Mwanje, Mazonge anaonekana anapitia maumivu makali sana. Pia nimeshamkanda na kumwekea dawa, kwa hiyo anaendelea vizuri, ila kuna kitu kwa Mazonge sijakielewa.
Kitu gani hicho?
Mazonge amenyolewa sehemu zake za siri bila mpangilio. Sasa sijui ni yeye mwenyewe au ni hao watu waliombaka.
Huenda labda ni yeye mwenyewe, maana sijui.
Ni sawa. Vipi, umeshamwambia Mwasi kuwa wifi yake kapata matatizo?
Ah, Mwasi. Mbona nipita kama unioni? Eh? Yaani hata kusalimiana.
Sema shida yako na kusikiliza.
Unaelekea wapi? Na mbona kama uko hai hai? Shida ni nini?
Shida yangu ni pesa.
Pesa? Wewe masiara wewe. Hayo unataka shilingi ngapi?
Na shida na 200,000.
200,000? 200,000, 300,000 sio tatizo. Lakini je, nikikupa hiyo 200,000 au 300,000 utafanya ninachotaka?
Ukinipa pesa nitakupa unachotaka.
Awe. Basi sawa, twende ukachukue hela.
Wapi?
Si unaenda nyumbani? Naenda kukupa hela. Au shida nini?
Mbwela, ukinizingua tunazinguana.
Mimi na wewe kwani tuna utani? Twende bwana. Rudi, mimi niko tayari nirudi.
Odi.
Hey, we kunguru, umefuata nini?
Ndo nimekuja kuna ile mipango yetu sasa ya kupata utajiri. Siku tatu zimeshapita tayari.
Ndio nimekuja kwa ile mipango yetu ya kupata utajiri. Siku tatu tayari domo kaa pochi. Wewe umekosea masharti. Nilikwambia nini? Nilikwambia masharti yangu umfuate binti kipofu, kisha uchukue nywele zake za sehemu za siri. Ila nimekuzumu, nimekuangalia, nimekuchabo. Badala ya kwenda mwenyewe umeagiza watu, na wale watu wamembaka yule binti, kisha wamechukua nywele za sehemu za siri. Ona sasa umemharibia utu wake, amebakia pwa pwa pwa. Yule ataumwa milele, hatopona. Hiyo ni kwa ajili yako. Sheria zangu mimi nikimpa mtu masharti haitakiwi kufanya zinaa. Ona umeharibu masharti.
Samani sana mganga Mwakatobe, nimeteleza, tunaomba msaada wako.
Nani akusaidie mjinga wewe? Toka ng'ombe wa mayai, kwenda ngedere poli wewe, toka na ole wako uje tena. Kwa nini unakosea masharti? Na ukija hapa na kutimua kama mbwa, ng'ombe wa mayai wewe, ngedere poli, kwenda. Ukipewa masharti unafuata, sio unakuwa mbabaifu.
Makambo na biso ya bamboe o batata o bankulu e mama olololo makambo ya bankoko ya boye, makambo ya bakoko ya boye, makambo ya bakonzi ya boye, bayebisanga bolumbwa boye, makambo ya mokili oyo ya boye, makambo ya mokili oyo ya boye. Wacha karibu sana kijana. Makambo ya bakoko ya boye. Naweza kuondoa viatu na kuingia ndani. Unaweza kuketi. Makambo ya bakulu ya boye, makambo ya bakulu ya boye.
Nikusaidie na nini kijana wangu?
Na mtaalamu, mimi nimekuja nahitaji utajiri. Nahitaji kuwa na maisha mazuri.
Jabaa.
Yaani umaskini ambao unanikabili mimi nimeuchoka. Imefikia wakati namkosa hata mwanamke ambaye nampenda kwa sababu tu sina hela.
Jabaa, kijana, utajiri huwa unapatikana kwa njia moja tu, kwa nguvu yako mwenyewe, kwa kumtegemea Mungu wako, kupambana na maisha, kufanya kazi ya mkono. Huwezi kupata utajiri kwa njia ya waganga, njia ya washirikina, njia ya wachawi. Wewe huwezi kupata utajiri kwa njia hiyo. Utajiri hutoka kwa Mungu mmoja, muumbaji wa mbingu na dunia. Jabaa.
Karibu Mwanji.
Asante.
Umekuta ndo sasa hivi nimemaliza kumfanyia usafi mdogo wako. Na nimemsafisha, nimempaka dawa, amekunywa dawa pia. Na niweze tu kukwambia kwa sasa naendelea vizuri. Ila kitu kimoja Mwanji, nilikuwa naomba uende ukaongee na mchumba wako ili aweze kuja kukusaidia kuhusu masuala ya kumsafisha mgonjwa wetu, kwa sababu mgonjwa tuliye naye na ugonjwa anaougua anapaswa kusafishwa na mwanamke, na ukizingatia katika hii nyumba mnaishi wawili tu, we huwezi ukabeba jukumu la kumsafisha ndugu yako, sababu yeye ni wa kike na we ni wa kiume.
Asante sana dada Hajira. Mungu akubariki sana kwa kuwa na moyo mzuri na wa upendo. Maana inawezekana mtu mwingine angesema siwezi kufanya hiyo kazi, lakini wewe umefanya. Ila vipi ulivyomuona? Aweza kupona kweli kwa haraka?
Usijali Mwanji, wakati sahihi ni wakati wa Mungu peke yake. Mgonjwa wetu atapona. Sema hakuathirika sana, na hali imempelekea kufikia hii hatua ni kwa sababu alikuwa hajawahi kukutana na mwanaume, ndio maana imempelekea kupata maumivu makali sana. Lakini nikuombe uishi kwa imani.
Sawa, nashukuru sana.
Lakini mtaalamu, hayo yote unayosema mimi nimeshayafanya. Eh? Kama kwenda kanisani nimekuwa nikienda sana, nikiabudu sana, nikipiga goti, lakini hakuna. Eh? Na hizo juhudi unazoniambia nimeonyesha juhudi kadiri ya uwezo wangu. Nimefanya kazi sana, lakini bado.
Jabaa, umewahi kupita njia nyingine ya waganga wa kienyeji?
Nimewahi, lakini hakuna mafanikio yoyote.
Njia ya mkato ina sheria yake. Huko naongea kutoka kwa roho yako ama unaongea tu kutoka kwa mdomo?
Yaani sio kwa roho tu, namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, yaani hadi kila kiungo changu kinaniunga mkono. Mimi nahitaji utajiri.
Upo tayari kutimiza kanuni na mkato?
Niko tayari.
Jabaa.
Huyu si babangu huyu.
Huyo baba yako.
Sasa babangu kafuata nini hapa? Alafu mbona amelala hivyo? Wewe umemuua eh?
Bado hajafa. Ili upate pesa kwa njia ya mkato inabidi kumtoa huyu baba yako.
Yaani mtoe babangu kafara?
Ndio. Makambo abakonzi aboe. Makambo abankulu aboe.